Mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha Adelante kupitia Hope Channel Tanzania, ninakusalimu kwa jina la Bwana. Habari za wakati huu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Ninayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Nashon Lameki, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninayehudumu katika conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Na kwa siku ya leo ninakukaribisha tena katika kujifunza neno la Bwana katika kipindi hiki kizuri cha Adelante. Na leo tutakuwa tukiangalia tena katika kitabu cha Kutoka, kitabu ambacho kinabeba teolojia ya Mkristo ya kwamba si tu kwamba tupo katika ulimwengu, bali tupo katika ulimwengu ama katika nchi za utumwa. Tupo katika dunia ambayo baada ya dhambi dunia hii haikuwa inafaa tena, kwa kuwa mambo yamebadilika. Naye Bwana akamwambia Adamu, hakika yake Adamu utakufa na mwanamke utazaa kwa uchungu. Tunatarajia na tuna imani ya kwamba Kristo amekwenda kutuandalia makao. Katika kitabu cha Yohana sura ya 14, Kristo anatuahidi ahadi ya kwamba amekwenda kutuandalia makao ili alipo Kristo na sisi tuweze kuwepo. Inakutia moyo ya kwamba katika safari hii ya imani usikate tamaa. Kristo amekwenda kutuandalia mji ambao mimi pamoja na wewe tutaurithi na kuishi pamoja na Kristo milele hata milele. Nakukaribisha tuweze kufumba macho na kupata ombi. Baba yetu wa mbinguni, leo tena unatupatia nafasi ya kuyafungua na kuyatazama maandiko matakatifu, neno lako Biblia. Ninasihi Bwana ukanitumie. Ninasihi Bwana Roho wako Mtakatifu akamguse kila mmoja mmoja anayetazama na kusikia. Mungu wa mbinguni, fanya jambo la pekee kupitia mafungu haya machache. Ruhusu nuru yako kubwa ionekane kwa watoto wako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina. Na unaweza pia kunitafuta kwa ushauri, waweza kutuma ujumbe kwa WhatsApp ama kwa ujumbe wa kawaida kwa namba za simu 07 15 33 86 00, ama unaweza pia kunipata kwa Instagram, natumia Pastor Nashon. Mtazamaji, ninakualika kwa siku ya leo tufungue kitabu cha Kutoka ile sura ya 13 na lile fungu la 17. Tutasoma, lakini mafungu yetu haya matatu, 17, 18, na tutaangalia pia baadhi ya mafungu katika Biblia. Na mada yetu ya siku ya leo inasema akawazungusha. Akawazungusha. Na inasomeka fungu hili ya kwamba lile fungu la 17, ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuwaacha watu hao waende zao, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu. Maana Mungu alisema, wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri. Fungu la 18, Lakini Mungu akawazungusha, ndiyo topic yetu leo. Lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. Bwana alibariki neno lake takatifu kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mtazamaji, ukiangalia haya mafungu mawili tayari yana jambo la kufikirisha hapa. Kwa nini? Jambo la kwanza, tunamwona Farao wa kwanza, mtu mmoja tuna mhusika wa kwanza ni Farao. Lakini namba mbili, tunaona Mungu anaingia, anatajwa katika mafungu haya. Na tatu, linatajwa taifa moja la Wafilisti. Taifa moja la Wafilisti. Na Farao ni kiongozi wa nchi ya Misri. Farao ni cheo ambacho viongozi wa Kimisri au wafalme wa Kimisri walipewa na walichaguliwa kusimamia. Na Farao alipokuwa anafariki au kiongozi alipokuwa anafariki, anachaguliwa Farao mwingine anaendelea. Na taifa la Kiebrania ama Waisraeli wapo katika nchi ya Misri, nchi ambayo Mungu alikuwa amemwahidi Abraham ya kwamba ama amemwambia Abraham, utakapokuwa umelala uzao wako watakuwa katika nchi ya utumwa kwa muda mrefu, na baadaye nitawazidisha na kuwafanya kuwa wengi kama mchanga wa bahari usioweza kuhesabiwa, na kisha nitakwenda kuwakomboa na kuwatoa watu wangu tena katika nchi ya utumwa. Mtazamaji ulioko hapa, unayenitazama na unayenisikia, yawezekana unalia ya kwamba upo katika nchi ya utumwa. Yawezekana unafanyishwa vitu ambavyo haukuvitaka. Yawezekana unatumikishwa katika mambo ya ushirikina. Yawezekana unatumikishwa katika mambo maovu yasiyompendeza Mungu. Wakati huu liko neno linasema Bwana ana uwezo wa kukutoa katika utumwa unaotumikishwa. Je, ni ushirikina? Mungu ana uwezo wa kukutoa katika ushirikina. Je, ni madawa ya kulevya? Mungu ana uwezo wa kukutoa katika utumwa wa madawa ya kulevya. Je, ni ulevi? Je, ni pombe? Mungu ana uwezo wa kukutoa huko. Mungu ana uwezo. Mungu ana uwezo wa kukutoa katika vifungo vya aina yoyote ulivyofungwa. Mungu ana uwezo. Mungu anazo nguvu. Mungu anaweza kuniweka huru, anaweza kukuweka huru. Farao anasimama kama adui wa Mungu na adui wa watu wa Mungu. Leo shetani ni adui yetu. Amewaongoza watu wengi katika matendo yasiyofaa. Na shetani huyu huyu amewaua maelfu, maelfu, maelfu ya ndugu zetu. Wengi wamelala pasipo tumaini, walilala bila kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na leo shetani anawaongoza watu wengi katika ushirikina, katika umizimu, katika ibada za uongo. Anawaongoza maelfu katika miujiza isiyokuwa ya kweli. Usimkubali shetani, ni adui huyo. Mwombe Bwana kupitia somo hili leo, Bwana akuongoze tena katika njia iliyo salama. Farao ni adui na adui yetu ni shetani, ambaye huwashikilia watu wote akitamani na akihitaji wote waendelee kufanywa watumwa. Lakini mtazamaji unayenitazama, yuko Mungu ambaye yeye hupenda watu wake kuwa huru ili waje kwake wapate amani. Kristo anasema mkiifahamu kweli itaweka huru, nanyi mtakuwa na amani kweli. Wako watu wengi leo hawalifuati kweli ya neno la Mungu. Hawalifuati neno la Mungu. Inakutia moyo. Yawezekana upo katika dhehebu fulani. Yawezekana uko katika mahali fulani unakofanya kazi, lakini kazi unayoifanya ni kinyume na kusudi la Mungu.
Rudi, maana ni shetani huyo anayekuongoza na kukuelekeza katika mambo yasiyofaa. Mungu anao uwezo, Mungu anazo nguvu za kukutoa katika nchi ya utumwa ulioko hata wakati huu. Kitu cha tofauti kinatokea hapa, ya kwamba Mungu hakuwaongoza kwa njia ya Wafilisti. Hakuwaongoza kina nani? Hakuwaongoza wana wa Israeli waliotoka katika nchi ya Misri, katika sura hii ya 12 ya kitabu cha Kutoka. Mungu eti akuwaongoza. Ni kana kwamba ni nani aliyewaongoza? Mtazamaji, unanitazama, ni nani anayekuongoza maisha yako? Ni nani anayekuongoza? Leo ruhusu Mungu akuongoze katika maisha yako. Katika njia yako ni nani anayekuongoza? Katika ndoa yako ni nani anayekuongoza? Katika biashara yako ni nani anayekuongoza? Katika masomo yako ni nani anayekuongoza? Nami ninakuombea wakati huu, ruhusu Bwana akuongoze katika njia yako. Mungu hakuongoza wana wa Kiebrania, wana wa Israeli katika nchi ya Wafilisti. Kwa nini hakuwaongoza katika nchi ya Wafilisti? Ni kwa sababu neno la Bwana linasema, kwa kuwa Mungu alijua ya kwamba watu hawa hawajazoelea vita, wasije wakagairi na wakarudi Misri tena. Eti Mungu anaamua kuwaongoza wana wa Israeli katika nchi iendayo katika bara, nchi iendayo katika bahari ya Shamu. Ndiko Mungu alikoona vema kuwaongoza nchi ya Wafilisti. Ni kana kwamba wana wa Waebrania walikuwa na uwezo wa kusafiri kwa muda wa wiki zipatazo 2 kufika katika nchi ya Kanaani, nchi ya ahadi, mahali ambapo wasingechoka, mahali ambapo wangefika kwa kufurahi, wangefika wala wasingetumia muda mwingi. Lakini Mungu anawaongoza kwa muda wa miaka 40. Yawezekana nawe upo hapa, Mungu haujamruhusu akuongoze katika njia unayopaswa kuiendea. Neno la Bwana linasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa ni njema, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mungu alipokutazama, ni kweli unatakiwa kuolewa, ni kweli unahitaji kwenda kanisani, ni kweli, lakini ni kanisa gani unalokwenda? Ni kweli unahitaji uponyaji, lakini ni mahali gani unapokwenda kwa ajili ya uponyaji? Ni wapi? Ni kweli unahitaji watoto, lakini ni mahali gani unapokwenda kupata hawa watoto? Ni kweli umekaa muda mrefu nyumbani, ndiyo, Mungu anajua, lakini je, uondoke uende ukafanye mambo ya uzinifu? Mungu aliwaongoza Israeli katika njia iendayo bahari ya Shamu. Mungu wangu, ningekuwa ni mimi pia ama wewe, wanasema kwa nini njia fupi Mungu angewapatia? Wako watu wanasema shortcut is always long cut, kwamba njia fupi siku zote inakuwa ni ndefu. Ulihitaji mafanikio, ulihitaji biashara, lakini je, ulipoona biashara mahali pa kupata ukakimbia, ukaanza mahusiano na mume wa mtu ili akupatie mtaji. Ni kweli ulikuwa unahitaji usafiri, ni kweli Mungu anajua unahitaji usafiri. Je, udanganywe ili upate usafiri? Ni kweli unahitaji familia na nyumba, ndiyo, lakini uibe kazini ili uweze kujenga. Mungu wetu tunayemwabudu ni Mungu wa utaratibu ambaye anawakusudia watoto wake wafanikiwe pasipo kutenda dhambi. Je, wewe mafanikio yako ulio nayo haujamkosea Mungu? Kitabu cha Yeremia 29 fungu la 11, neno la Bwana linasema, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, kuwapatia tumaini katika siku zenu za mwisho. Mungu alijua akiwaongoza wana wa Kiebrania, kwa kuwa si watu waliozoelea sana vita, Watakapokutana na vita watakata tamaa na kurudi. Na kisha Mungu akaamua yeye mwenyewe kwa hekima yake kuongoza katika njia nyingine, hata kama ilikuwa ni ndefu, lakini ni afadhali upite katika njia ndefu pamoja na Mungu kuliko kwenda katika njia fupi ukiwa peke yako bila Mungu. Mungu anajua wangeuawa. Ni kweli utaniuliza, kwani mchungaji, wana wa Israeli hawakufa jangwani? Si walikufa? Ni kweli walikufa, lakini walikufa katika kifo gani? Ni kweli utaniambia hivi Mungu hajui kama anahitaji simu? Ni kweli Mungu anajua unahitaji simu. Ni kweli unahitaji simu na tena simu nzuri, lakini je, unaipataje hiyo simu? Ni kweli Mungu anahitaji ufanikiwe. Je, unafanikiwaje bila kufanya kazi? Hata bila kufanya kazi ambayo ni halali, usingeweza kufanikiwa. Mungu anaongoza taifa la Israeli. Taifa hili la Israeli wanatembea. Ninawaona wanatembea. Wanatembea. Hawajabishana na Mungu. Hapana, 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 mimi sitaki kwenda huko, hatutaki kwenda. Wala Musa kiongozi wao amwambie Mungu, hapana, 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 tutatembea huku huku. Tunajua tutafika, tutahimili vita njiani. Hapana, oh Mungu wangu. Wako watu Mungu aliwaambia, mwanangu, hiyo njia si njema, acha, pita huku. Lakini akang'ang'ania. Yuko mtu aliambiwa, wewe usiolewe na huyu ambaye si wa imani moja na wewe, lakini akasema ananipenda, ameniambia ananipenda na ameniruhusu niendelee kwenda kanisani. Lakini leo unalia machozi ya kwamba amekuzuia kwenda kanisani na amekupeleka katika mambo ya ushirikina. Wako watu Mungu aliwakataza wasifungue biashara, lakini wakasema mimi ninajua, nina elimu ya biashara, nina uzoefu wa biashara, hii pesa nitaiweka yote kwenye biashara. Na mwisho wake biashara imekufa na umebaki katika hali ngumu. Ulikuwa tajiri, ulikuwa na fedha, lakini kwa sababu haukumpatia Mungu nafasi ya kukuongoza, ukajiongoza mwenyewe, na leo una maisha magumu. Ni kweli ulikuwa unatafuta watoto, ni kweli, lakini watoto hao ukawapata kwa namna gani? Ukatembea na waume za watu ili uzae tu. Mungu aliongoza wana wa Kiebrania katika njia kwa kuwa alijua ina matatizo. Mungu anajua hata unayepitia sasa hivi ndoa yako chungu, yawezekana Mungu alijua ya kwamba kutakuwa na magumu huko mbele katika ndoa yako, akajaribu sana kukuokoa, lakini wewe haukukubali. Na leo unalia maana unapitia maumivu katika ndoa yako. Ninaposoma fungu hili linanifanya ninyenyekee mno na kusihi ya kwamba Mungu niongoze katika njia yako. Wakati mwingine ni kweli tunahitaji mambo, tunayaomba muda mrefu, tunayaomba sana tena kwa bidii na kufunga. Lakini Mungu anapoyatazama anasema kabisa, mwanangu, jambo hili nikikupatia litakuangamiza. Acha. Mungu anajua kabisa kazini nikikupatia utaangamia, utapotea, acha. Mungu anajua kabisa ya kwamba hawa wakiwa marafiki zako utaangamia, watakupoteza, acha. Lakini leo tumeendelea kung'ang'ania na mwisho tumekutana na mauti katika maisha yetu. Fikiria ni wangapi leo wanaolia ya kwamba hawakusikiliza mashauri ya Mungu katika maamuzi yao, katika maisha yao, na leo ni too late, wamekwisha kuchelewa, hawezi kubadilisha chochote. Jambo la pili, Mungu akawazungusha. Akawazungusha si kwa njia mbaya, si kwa nia mbaya, bali akawazungusha kwa mambo au kwa kusudi lililo jema. Ni kweli ulikuwa ni mwanafunzi, ulitakiwa umalize 2022, lakini hata sasa bado upo chuo. Si kwamba Mungu amekuzungusha kwa njia mbaya au kwa nia mbaya, hapana, bali Mungu ana makusudi, anataka kufundisha kitu cha kujifunza. Uvumilivu na kumtegemea Bwana. Laiti Mungu asingeruhusu kunifundisha leo, nisingekuwepo hapa. Nilikubali kujifunza katika shule ya Mungu ili Bwana atukuzwe katika maisha yangu. Kubali kuzungushwa hata kama ni parefu kiasi gani, kubali.
Hata kama watu wengine wanakuambia usikae tu hivyo katika uaminifu, changamka, changamka, anza mahusiano, ingia. Ruhusu Mungu akuzungushe, usisikilize wanadamu. Ni kweli wanakuambia umejenga nyumba, usijenge tu hivyo hivyo, tafuta hapa eneo hili sio zuri, tafuta watu wakusaidie. Hapana. Ruhusu Mungu akuzungushe. Unatafuta mchumba, ruhusu Mungu akuzungushe katika njia njema. Usitembee wala kwenda katika njia ambayo ni mbaya. Mwisho, wana wa Israeli wakakwea kutoka nchi ya Misri hali wamevaa silaha. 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 Ni afadhali uongozwe katika njia endayo katika bahari ya Shamu ukiwa umevaa silaha. Ni afadhali uzungushwe ukiwa umevaa silaha kuliko kutembea wewe mwenyewe bila silaha. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 fungu la 13. Biblia inataja baadhi ya silaha. Tungeweza kusema wana wa Kiebrania walikuwa na mishale, lakini je, mishale ingetusaidia nini kama si silaha za Mungu zinazotajwa na mtume wa Mungu Paulo katika kitabu cha Waefeso 6:13, 14 hadi 17, 18, sorry. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli, silaha ya kwanza viunoni, na kuvaa dirii ya haki, silaha ya pili kifuani, na kufungiwa miguu tayari upatao kwa Injili, silaha ya tatu ya amani, zaidi ya yote mkitoa ngao ya imani, silaha ya nne ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu, silaha ya tano, na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu, silaha ya sita. Fungu la 18, kwa sala zote na maombi, silaha ya saba, mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Mtazamaji unayenitazama, je, katika safari yako unayotembea kila siku ya imani, ni kweli Mungu hajakuongoza katika mafanikio ya muda mfupi, amekuongoza katika njia ndefu. Lakini je, katika njia ndefu hiyo unatembea ukiwa na silaha? Ni kweli Yesu Kristo alituahidi ya kwamba anarudi na watu wakajiandaa kwamba Yesu atakuja, na hata sasa bado tunamngoja Kristo. Je, unamngojea Yesu Kristo hali bado umevaa silaha za Roho? Je, uaminifu? Je, tabia njema? Je, bado umeendelea kutunza utakatifu? Ni kweli ndiyo umezungushwa, ni kweli, lakini pamoja na kuzungushwa na Bwana, je, umevaa silaha za Mungu bado? Je, umeishika kweli ya Mungu? Wewe ni mkweli? Je, wewe ni msafi katika maneno yako, katika biashara yako, katika matendo yako? Je, wewe ni msafi? Je, unayo haki? Je, Injili? Je, unayo imani ya kweli katika Kristo Yesu? Habari ya neno la Mungu, habari ya maombi. Kumbuka Mungu aliwawazia wana wa Kiebrania yaliyo mema ili awaongoze katika nchi ya ahadi kwa wakati sahihi, kwa siku sahihi, kwa ajili ya wokovu wa roho zao. Ni kweli unahitaji mambo mengi kwenye maisha yako ili Mungu ayatende, lakini Mungu anaona nikimtendea mwanangu jambo hili wakati huu ataangamia. Kana kwamba ni afadhali utembee miaka 40 jangwani kuliko kutembea wiki mbili bila Mungu. Ni afadhali kana kwamba ukose vyote kuliko kumkosea Mungu ili upate. Shetani hali akimwambia Yesu, angalia vitu vyote hivi, ukinisujudia tu mara moja nitakupatia vyote hivi. Yesu alichagua kuwa mwaminifu. Yesu alichagua kuwa mwaminifu. Chagua kuwa mwaminifu nawe. Chagua leo kuwa mwaminifu. Wakristo wengi Viongozi wengi, wanandoa wengi leo wameitafuta njia ambayo ni fupi ili wafikie mafanikio, lakini mwisho wao wamepotea. Wako ndani ya kanisa hali wamepotea, hali wamepotea. Wameiacha kweli ya neno la Mungu, wameacha wokovu, imani ya kweli wameiacha. Hili ni taifa la Waebrania ambao wanatembea. Neno la Mungu linasema ni kama walikuwa wanaume 600,000, lakini ukiongeza yawezekana mara mbili ya wanawake, maana wanawake ni wengi. Tunaweza tukasema tayari ni 1,200,000, na ukiongeza pia watoto wadogo tuseme 500,000 au 700,000, tukiongeza na wale ambao waliamua kufatana na wana wa Israeli, bila shaka tunaweza tukapata hesabu ya watu 2,000,000. Walikubali kuongozwa na Bwana ili Mungu awafikishe katika nchi ya ahadi. Leo kubali kuongozwa na Bwana katika kanisa lako, katika familia yako, katika nyumba yako. Ruhusu Bwana akuongoze, hata kama ni kweli unastahili kupata, ni kweli unastahili kupata kwa haraka zaidi, lakini mafanikio ya haraka siku zote huongoza watu katika uharibifu. Ni kweli unahitaji kuwa kiongozi wa kanisa, lakini Mungu anahitaji kwanza kufundishe uaminifu, ukweli, ustahimilivu na uvumilivu. Ni kweli unahitaji kuongoza watu, lakini bado Mungu anahitaji kukusaidia ili uweze kufikia katika lengo ama level ambayo utaweza kusimama kama kiongozi sahihi. Ni kweli unahitaji kuoa au kuolewa, unahitaji kuwa na familia, lakini Mungu bado anahitaji kukutengeneza katika tabia kadhaa ili uweze kufanikiwa. Ruhusu Mungu akuongoze ili ufike salama katika nchi ya ahadi. Bwana akubariki. Mungu akusaidie. Yawezekana ulikuwa tayari umemwacha Bwana na ukakimbia shortcut ili upate, lakini unapotazama na kusikiliza neno hili ya kwamba Mungu anakuwazia yaliyo mema. Aliwaongoza wana wa Israeli si kwa sababu alikuwa hawezi kuwaokoa katika vita, ni kwa sababu alijua ndani yao wasingeweza kustahimili. Ruhusu Mungu au omba leo Mungu akusaidie utembee pamoja naye katika njia, hata kama ni ndefu ama fupi, utembee pamoja na Bwana katika njia. Wimbo namba 155 anasema, njiani uniongoze, njiani uniongoze. Ruhusu Bwana akuongoze katika njia yako. Wewe Mkristo mwenzangu, wewe mchungaji mwenzangu, wewe kiongozi mwenzangu, ruhusu Bwana akuongoze. Bwana na akubariki. Baba yetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya neno lako. Hata sasa wana na binti zako tumekuwa tayari kuongozwa nao. Tuongoze kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Mungu na akubariki.